Karibu tena kwenye matangazo yetu, na kama tulivyokujuza hapo awali tutaangazia mchango wa wafanyabiashara na sekta binafsi kuelekea Dira 2050, ambapo ifikapo mwaka 2050 Tanzania inatarajia kuwa nchi ya kipato cha uchumi wa kati wa juu, ikiwa na ikitarajia kuwa na pato la taifa la dola za Marekani trilioni 1 kwa mwaka, na ikitarajia kwamba kila Mtanzania atakuwa na uwezo wa kuwa na kipato cha dola 7,000, angalau dola 7,000 kwa mwaka, sawa na milioni 1.5 hivi kwa mwezi, shilingi 50,000 kwa siku angalau. Ili kufikia ndoto hizi lazima kuwe na mchango mkubwa wa sekta binafsi ambayo zaidi ya asilimia 65 ya Watanzania wapo kwenye sekta binafsi, kwa maana ya wajasiriamali, wafanya biashara, wawekezaji, wote hao. Lakini pia tunazungumzia biashara ndogo ndogo kwa maana ya SMEs, Small and Medium Enterprises, na mambo mengine mengi. Tutakuwa hapa kuangalia mchango wao katika kufikia Dira 2050. Tumemwalika David Zakaria Kafulila ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa kituo cha ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, yani PPPC, ambaye tutazungumza naye muda si mrefu atakapounganishwa nasi akiwa ofisini kwake hapa Dar es Salaam. Lakini kwa hapa studio tunaye Frederick Lutindi ambaye ni mshauri wa jumuiya ya wafanyabiashara. Lutindi, karibu sana.
Asante sana.
Wakati tunamsubiri pia mkurugenzi Kafulila aungane nasi. Pengine tuanzie hapa kwako. Tumeona Dira 2050, kuna mambo mengi yamezungumzwa kule, ikiwemo kuinua pato la nchi, lakini pia pato la mtu mmoja mmoja. Wakati tunaelekea huko, hebu tuambie hali ya biashara unaionaje hivi sasa, lakini pia yapi matumaini yako katika kufikia ndoto hizi?
Kwanza ni shukuru kwamba mnatambua kwamba sekta binafsi ina mchango mkubwa sana kwenye uchumi wa nchi hii. Ina mchango mkubwa kwa maana ya kwamba ndio inayotoa ajira kwa kiwango kikubwa kuliko pengine hata serikali. Na Watanzania tulio wengi tumejiajiri kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo uchumi wa nchi hauwezi kukamilika, hauwezi kuwa imara bila kuwa na mchango mkubwa wa sekta binafsi. Na ukiangalia hivi karibuni hali ya kibiashara Tanzania inaendelea kushamili, lakini pia kuna mazingira ambayo bado serikali inahitaji kuyaboresha ili kuweka mazingira mazuri zaidi kwa Watanzania kuweza kufanya biashara kwa wepesi, lakini pia kuwa na uwezo wa kulipa kodi inayostahili. Kwa hiyo biashara zinaendelea, hasa kwenye biashara za ununuaji na uuzaji wa bidhaa, ingawa pia tumeona kuna changamoto. Hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la wageni ambao wamekuwa wakiingia kufanya biashara nchini na wengi wao hawafuati taratibu, lakini pia wengi wao hawalipi kodi inavyotakiwa walipe kodi. Kwa hiyo inaenda inaathiri kwa kiasi fulani kwa mzawa ambaye ndo anayetarajiwa kwenye dira ya maendeleo ya miaka 25 ya uchumi, ili tuweze kupata uchumi wa juu na uchumi wa kati juu. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba biashara zinaendelea kukua, zinaendelea kuwa vizuri, lakini yapo mazingira ambayo kwa mfanyabiashara wa Tanzania anayapitia ili aweze yanayomfanya apate changamoto kidogo za kufanya biashara.
Ndio. Sasa shukrani sana. Hebu tumkaribishe pia ndugu David Kafulila akiwa ofisini kwake hapa Dar es Salaam. Kafulila, karibu sana kwenye matangazo yetu, na tulikwisha anza hapa kujenga msingi kuhusu mchango wa sekta binafsi katika na wafanya biashara katika kufikia Dira 2050, na kwa sababu wewe unasimamia kituo ambacho kinaratibu ushirikiano kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, kumekuwa na mjadala baada ya dira kuzinduliwa kwamba tumeweka malengo, lakini kuna wengine wanaona kwamba malengo haya ni makubwa na wengine wakiona kwamba hayana uhalisia, kwa sababu kwa mfano tumekusudia kuwa na pato la taifa la dola za Marekani trilioni 1 kufikia mwaka 2050 kutoka ilivyo hivi sasa ambayo ni takriban dola za Marekani bilioni 79, ambayo hatujafikia hata asilimia 10 ya malengo hayo ambayo tumejiwekea kwa miaka 25 ijayo. Wewe unaonaje kuhusu wale ambao wanasema kwamba ni malengo makubwa ambayo hayana uhalisia?
Kwanza nishukuru kupata nafasi ya kuchangia maoni katika mjadala huu muhimu ambao unaendelea.
Jambo la kwanza, wote tunakubaliana na nafikiri hata Mheshimiwa Rais wakati anazindua dira hii alibainisha kwamba ni kweli kwamba malengo haya ni makubwa, lakini kuwa makubwa haimaanishi kwamba hayatekelezeki. Kuwa makubwa ina maana ya kwamba itahitaji mabadiliko ya jinsi ambavyo tunafanya tofauti na ambavyo tumezoea kufanya. Kwa hiyo serikali na kimsingi sio serikali, ni Watanzania. Unajua dira imeandaliwa na Watanzania wenyewe. Utakumbuka kwamba kwenye hatua ya awali kabisa malengo ya serikali ilikuwa ni makadirio ya kujenga uchumi wa takriban dola bilioni 700 kufikia mwaka 2050. Lakini baada ya mjadala mkali na muda mrefu na wawekezaji na wafanyabiashara, ikaonekana kwamba dola bilioni 700 kufikia mwaka 2050 ni kidogo, na mapendekezo ya kwamba yakawa ni kwamba inawezekana kabisa tukajizatiti na kujenga uchumi wa takriban dola trilioni 1 kufikia mwaka 2050. Kwa hiyo lengo hili la dola trilioni 1 kufikia mwaka 2050 kimsingi sio lengo la serikali, ni lengo la taifa. Na dira hii sio dira ya serikali, ni dira ya taifa. Na ndio maana hata pale ndio maana hata baadhi ya malengo ambayo yaliwekwa na serikali baada ya mjadala na wananchi kwa maana ya jumuiya za kiraia, baada ya mjadala na wanazuoni wa jumuiya ya wafanyabiashara, baadhi ya malengo yakarekebishwa likiwemo hilo lengo la kuwa na uchumi wa dola trilioni 1 kufika mwaka 2050. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba lengo hili ni kubwa, hasa ukizingatia kwamba katika nchi zote ambazo zipo hapa duniani, tathmini inaonyesha kwamba ni takriban nchi 19 tu ambazo zina uchumi wa dola trilioni 1 kwenda mbele mpaka sasa. Kwa hiyo tunapozungumza kuwa na uchumi wa dola trilioni 1 kufika mwaka 2050, maana yake tunataka kujiunga na hiyo klabu ya dola ya uchumi wa zaidi ya dola trilioni 1 kwenda mbele, wanajiita Trillion Dollar Club. Kwa hiyo ni klabu ya nchi kubwa ambazo uchumi mkubwa duniani. Sasa kwa hiyo hilo lengo ni kubwa na linahitaji kufanya tofauti na jinsi tunavyofanya. Lakini pili, ukitazama hesabu za kiuchumi ni kwamba ili kufikia lengo hilo linahitaji tukuze uchumi wetu kwa double digit, kwa zaidi ya mara mbili. Kwa double digit kwa maana ya kwamba zaidi ya asilimia 9, kwa maana kwamba twende uchumi wa asilimia 10, 11, 12, ndipo tunaweza tukajenga huo uchumi wa dola trilioni 1 kufika mwaka 2050. Sasa hivi uchumi wetu kwa takriban miaka 10 umekuwa ukikua kwa asilimia 5 mpaka 6. Kwa hiyo katika muktadha, katika mantiki nyingine ni kwamba tunahitaji kukuza huu uchumi kwa almost mara mbili ya tunavyokuza kwa kipindi cha takriban muongo mmoja. Sasa hiki kitu cha kukuza uchumi kwa double digit kwa maana ya asilimia 10, 11 sio jambo la ajabu, ni jambo ambalo linafanywa na nchi nyingi. Kuna nchi nyingi ambazo zinakuza uchumi wao kwa asilimia 10, 11. Kuna wakati China walikuwa wanakuza uchumi wao mpaka asilimia 18. Kwa ni kitu ambacho kinawezekana, lakini kitu ambacho kinahitaji kubadilisha namna tunavyofanya kwa upande mmoja. Lakini jambo kwa upande wa pili, lengo la kutengeneza uchumi wa dola trilioni 1 kufikia mwaka 2050 haliwi kubwa ukilinganisha na idadi ya watu tuliopo Tanzania na kasi ya ukuaji wa watu wa Tanzania.
Sasa
Nimekuwa nikisisitiza kwamba idadi ya Watanzania, kasi ya ongezeko la watu imekuwa kubwa kuliko wastani wa dunia, imekuwa kubwa kuliko wastani wa ongezeko la watu Afrika. Tuna idadi ya watu ambao inaongezeka kwa zaidi ya asilimia 3 kila mwaka, na wakati ongezeko la wastani wa ongezeko la watu duniani ni asilimia 1 kwa mwaka, na wastani wa ongezeko la watu Afrika ambalo ni bara linaloongezeka kwa kasi zaidi bado wastani wake ni asilimia 2. Kwa hiyo ongezeko la watu wa Tanzania kwa zaidi ya asilimia 3 kwa mwaka linafanya kwamba hata huo uchumi mkubwa wa dola trilioni 1 tunaofikiria kwamba utakuwa mkubwa sana, itakuwa lengo kubwa sana, bado italeta wastani wa pato la Mtanzania kiasi cha dola 7,000 kwa mwaka, kiasi ambacho katika mwaka 2050 kitakuwa kiasi cha kawaida kabisa Afrika.
sasa sawa sawa, Mheshimiwa Kafulila.
Kwa hiyo sio kiasi cha ajabu. Kwa hiyo kwa upande mmoja uchumi wa Jumla unaofikiriwa kufikiwa dola trilioni 1 unaonekana mkubwa, lakini kwa upande wa pili idadi ya watu, kwa sababu ya ongezeko kubwa la watu Tanzania kuwa kubwa kuliko wastani wa dunia na Afrika, bado haionekani kuwa lengo kubwa. Na hii sasa inatoa ujumbe kwamba tuna kazi pia ya moja eneo la msingi la kufanyia kazi ni kucontrol ongezeko la watu. Idadi ya watu tunaoongezeka ni kubwa kuliko wastani wa Afrika na wastani wa dunia, na hii ni changamoto kwenye kujenga maisha bora ambayo tunazungumzia kufikia mwaka 2050.
Sasa tarejea kwako hapo ndugu Kafulila. Tumeona ametupa picha, lakini kulikuwa na wasiwasi huo kwamba tuna malengo makubwa. Sasa vipi kuhusu kutekeleza hayo malengo? Tunafahamu kwamba moja kati ya nyenzo muhimu ni biashara ambazo zinafanyika, lakini sio biashara tu za ndani na hata biashara za kimataifa. Sisi wafanya biashara wetu wanafanya biashara, na sasa hivi biashara zinavyozidi kukua, biashara zinafanyika pia kimataifa. Hilda.
Naam, na labda Lutindi atueleze kuhusiana na hilo.
Ni kweli biashara zinafanyika kimataifa, lakini labda tu nirudi nyuma kidogo. Watu wajue kwamba huu mpango wa dira ya miaka 25 sio mpya. Ulikuwepo kuanzia mwaka 2000 ambao umeisha sasa 2025, na wakati huo Tanzania ilikuwa na watu karibuni milioni 34 ambao sasa tukaribia milioni 67.5. Kwa hiyo ukiangalia utakuta kwamba tunatarajia tuwe na watu milioni 140 kufikia 2050. Lakini pia utakuta hata wakati huo kipindi hicho pato la taifa halikuwa kubwa sana, lilikuwa trilioni 13.38, ambapo sasa hivi tunaenda hiyo trilioni karibuni 70, 80 dola, bilioni 80 dola. Kwa hiyo wajue kwamba hiki kitu sio kipya, ni kitu ambacho kilifanyika mara ya kwanza na kinaenda awamu ya pili sasa. Mimi wasiwasi wangu bado upo pale pale kwamba malengo ya trilioni 1 ukiangalia historia dira ya kwanza na hii tunaenda dira ya pili ni makubwa bado. Kwa hiyo bado naunga mkono hoja kwamba lazima wafanyabiashara watakuwa na mzigo mkubwa, wafanyabiashara wa ndani, wafanyabiashara wa nje. Kwa hiyo ni wakati sasa wa serikali kuangalia namna sahihi ya kupata kodi kutoka kwa wafanyabiashara, lakini pia kupanua wigo wa wafanyabiashara wa ndani na wafanyabiashara wa nje wenye uwezo kulipa kodi. Kwa maana hiyo ni kwamba ukiangalia idadi ya Watanzania ambao wamesajiliwa kwenye TIN na wanalipa kodi kama milioni 2. Sasa tunataka kusema kwamba mzigo huu tunaenda kuweka kwa watu milioni 2 waweze kulipa kufikisha hayo malengo ya kupata kipato cha trilioni 1 dola. Kwa hiyo ipo haja ya serikali kuhakikisha kwamba kwanza inapanua wigo mpana wa wafanyabiashara wa ndani, kwa maana ya kwamba wasio wa milioni 2 waliopo ikiwezekana hata wawe mara 2 au mara 3, lakini pia kutengeneza mazingira rafiki ya biashara ya ndani, watu waweze kufanya biashara vizuri kwa weledi. Kwa mfano ukiangalia maeneo mengi ya wafanyabiashara Tanzania yamezongwa zongwa na miundombinu ambayo haifikiki, kwa maana kwamba barabara zimezibwa, wafanyabiashara wa machinga wameziba mbele. Kwa hiyo nayo inaenda kupunguza ile chachu ya wafanyabiashara kuweza kufanya biashara kwa wepesi, kuweza kupata kipato kikubwa, kwa sababu huwezi kulipa kodi, huwezi kufanya biashara yako vizuri kama wateja hawezi kukufikia kiurahisi. Kwa hiyo ukiangalia mazingira yalivyo ya biashara, mimi napata shaka kidogo kwamba kama mazingira haya tulionayo leo ambayo tumeweka wamachinga mbele wameziba maduka ya wafanyabiashara ambao wanatarajiwa walipe kodi, au tumetengeneza mazingira finyu ya wafanyabiashara kuweza kulipa kodi wamekuwa wachache na kundi kubwa tumeliweka pembeni tukaita wamachinga, napata mashaka kwamba hiyo trilioni 1 tutaifikiaje. Kwa hiyo lakini inawezekana. Inawezekaneje? Mamlaka zinazohusika kwanza zipanue wigo wa wafanyabiashara wa kulipa kodi. Kundi lile kubwa ambalo tumeliita wamachinga, ambalo mimi kimtazamo wangu naona kama kwa sheria ya TRA ya kodi nasema mtu yote mwenye mauzo ghafi yanayozidi kiwango cha milioni 4 anatakiwa na leseni au na tini. Sasa unapoongelea milioni 4 kwa mwaka unaongelea mauzo ya shilingi 7,000 kwa siku. Sasa 7,000 ni mama ntilie tu, ni mamalisha ambaye ni sahani 2 wastani. Kwa hiyo hatuna mtu ambaye hatakiwi kulipa kodi. Kwa hiyo ili tufikie malengo haya, hao wote ambao tunaita wamachinga, wajasiriamali wa chini, wafuate sheria ya kodi kwamba kwa sababu na mauzo ghafi yanayozidi milioni 4 basi lazima uwe na tini, uwe na leseni, ukadiriwe angalau kiwango kidogo. Tutapanua wigo wa walipa kodi, atakuwa mara 3 au mara 4 ya kiwango kilivyo sasa. Lakini ukienda kwenye trend sasa ile ambayo ya pato la taifa, kama tulikuwa na trilioni 13.38 mwaka 2000 wakati tunaenda dira ya kwanza, leo tuna bilioni 13.38 dola za Kimarekani. Leo hii tuna bilioni 70 karibu sasa ni 80.
79 karibia 80.
79 karibu 80. Ukiangalia ni kama mara ngapi?
Kama mara 6 hivi wastani. Sasa hii trilioni 1 ukizidisha hii na bilioni 80 ya sasa, unaweza kukuta inaingia zaidi ya mara 12 kama sikosei. Sasa unakuta ni mara mbili ya ukuaji wa uchumi wa Tanzania. Sasa ili tufikie hilo lengo inawezekana, lakini kuna kazi kubwa ya ziada kufanyika kwanza kwenye mamlaka zetu.
Ndio.
Na kwa mazingira sasa ya biashara, maoni yako ni yapi hasa katika kuboresha sera na kuzifanya kuwa rafiki pia kwa wafanyabiashara?
Kwanza mazingira yenyewe kwa ujumla ya mfanyabiashara yawe mazingira ambayo ni mepesi kufikika, mazingira ambayo yanamfanya mfanyabiashara afanye biashara kwa uhuru, kwa uwazi. Lakini pili, kupunguza ukiritimba, yani zile tozo zimekuwa, yani zimekatwakatwa vipande vingi vingi sana. Kwa hiyo ni vizuri sasa zikawekwa kwenye sehemu moja ili kumpunguzia mfanyabiashara upotevu wa muda ambao anaenda kuzunguka zunguka ofisi, kwenda halmashauri, kwenda ofisi kulipa kitu moja. Angeweka tu sehemu moja ili mfanyabiashara awe na muda mwingi wa kufanya biashara. Lakini pia changamoto nyingine ni kwamba mfanyabiashara atengenezewe mazingira rafiki ya kushindana, hasa mfanyabiashara wa ndani. Kwa maana ya kwamba hali ilivyo sasa ni ngumu kushindana kwenye soko la biashara. Tuna uvamizi mkubwa sana wa wageni. Na bahati mbaya wageni wanakuja na bidhaa nyingi bandia. Na wanakuja na mfumo ya cash. Yaani mtu anataka uende dukani kwako ununue na fedha taslimu na yeye anakupa fedha taslimu. Manake hela zinatoka kwenye ule mzunguko rasmi zinaenda kwenye mzunguko usio rasmi. Sasa ni ngumu kumtrace yule mfanyabiashara, ni ngumu kulipa kodi. Kwa hiyo wafanyabiashara watakaolipa kodi na kufikia huo uchumi ni Watanzania. Kwa hiyo ni wajibu wa serikali sasa kuwatengenezea mazingira rafiki, mazingira mazuri, mazingira ya kuweza kushindana, na hata pengine kuwatengenezea mazingira ya kuwapunguzia wageni ambao nyinyi hivi karibuni nyinyi mmeshuhudia kwamba kulikuwa na pilika pilika za kuwaondoa, lakini bado wanarudi. Sasa hauwezi kushindana. Kiukweli tukienda kwenye ulimwengu wa biashara zinaenda kushuka siku hadi siku, kwa sababu zinatoka kwa wazawa sasa zinaingia kwa wageni, wageni ambao ukiwaangalia na wasiwasi kwamba wanaweza kawa na moyo wa kulipa kodi inavyostahili au kufikia kwenye malengo ambayo tunatarajia. Kwa hiyo tutengeneze mazingira hayo rafiki, kama nilivyosema, tuwaweke wageni lakini wafuate taratibu ambazo tumejiwekea. Viko vitu ambavyo wanatakiwa vifanye na vingine wanatakiwa wasivifanye, na pengine serikali itengeneze sera mahususi ambayo tunashukuru sasa imefanyika, ingawa ngoja iende kwenye utekelezaji.
Sasa kwenye utekelezaji, ndugu Kafulila, tunaona kwamba kuna hoja kwamba nchi Tanzania, lakini pia kama ilivyo katika nchi nyingi za Afrika, kwenye masuala ya mipango, yani mipango ni mizuri kwenye makaratasi, swala huwa linakuja kwenye utekelezaji. Na kwako wewe ambaye umepewa jukumu muhimu la kusimamia ubia kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, pengine utuambie tu kwenye utekelezaji ni mambo gani ambayo kwa mfano kituo chako kimeweka ama kinatazamia kufanya ambayo ni hatua muhimu zitakazosaidia utekelezaji sasa wa haya ambayo yamekusudiwa kwenye dira hii?
Kwanza ni kweli na nashukuru kwamba tunakubaliana wote kwamba pamoja na kwamba lengo hili ni kubwa, lakini lengo hili ni halisia, isipokuwa tu kwamba linahitaji tufanye tofauti na jinsi ambavyo tumekuwa tukifanya. Na ndio sababu Mheshimiwa Rais wakati anazindua dira alitoa maelekezo mahususi kwa wizara pamoja na mamlaka za serikali kwenda kupitia sera, sheria na framework za kitaasisi kuhakikisha kwamba tunajialign, tunaendana na mahitaji haya ambayo tumejiwekea kama nchi. Hilo jambo la kwanza. Lakini la pili ni ukweli kwamba pamoja na changamoto ambazo zinaonekana kuwepo kwenye biashara nchini, lakini biashara nchini imezidi kuongezeka na tathmini zinaonyesha hivyo. Ukitazama kwa mfano ripoti ya Benki Kuu inakuonyesha kabisa kwamba wakati Rais Samia anaingia madarakani mwaka 2021, biashara Tanzania duniani ilikuwa takriban dola bilioni 17 na sasa hivi iko zaidi ya dola bilioni 34 za Kimarekani. Kwa hiyo kuna ongezeko la takriban mara mbili kwenye ujazo, kwenye kiasi ambacho Tanzania inafanya biashara duniani. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini kuna mabadiliko makubwa sana. Sasa kwenye kujenga misingi ya kibiashara kuna pande mbili za kutazama. Upande mmoja ni upande wa kisheria, kwa maana ya kwamba tunaangalia ni kwa vipi sheria zetu zinarekebishwa kuweza kukidhi mahitaji. Katika miaka hii minne kuna marekebisho ya sheria ya uwekezaji Tanzania, lakini pia kuna marekebisho makubwa ambayo yamefanywa kwenye sheria ya ubia Tanzania ambayo yamefanyika mwaka 2023.
Marekebisho haya yametoa fursa kubwa na yamefanya kuongeza urahisi wa kati ya sekta binafsi na mamlaka ya serikali kufanya miradi ambayo kimsingi ni miradi ya ubia. Kwa mfano, umeuliza mifano mahususi. Marekebisho ambayo yamefanyika katika sheria ya ubia yameruhusu kitu kwa mfano kinaitwa yameruhusu kitu ambacho kwa mfano kinaitwa international arbitration, kwa maana kwamba awali sheria ilikuwa hairuhusu kwamba migogoro ya biashara ikijitokeza tuweze kuruhusiwa kwenda kwenye mashauri mabaraza ya kimataifa kwa ajili ya usuluhishi. Kwa hiyo mabadiliko ya sheria ambayo yamefanyika kwa mfano katika ubia imetoa ruhusa hiyo, na kimsingi ni msingi wake sio wa leo, msingi wake ni wa tangu mwaka 92 mwezi wa 5 ambapo Tanzania ilisaini ICSID Convention, kwa maana ya kwamba Tanzania ilijisajili kuwa mwanachama wa baraza la usuluhishi wa migogoro ya kiuwekezaji duniani ambalo liko chini ya Benki ya Dunia. Na kimsingi nchi zote ambazo zinajielewa duniani ni wanachama. Takriban nchi 163 kufikia mwaka jana zilikuwa wanachama wa hizi international arbitration, hususan kwa upande wa ICSID. Kwa hiyo hii inatoa amani kwa mwekezaji wa ndani na hata wa nje kwamba akiwekeza Tanzania ikitokea kuna mgogoro bado ipo nafasi ya kutatua katika mazingira ambayo ni fair kwa pande zote mbili, mazingira ambayo yanaweza yakatoa haki kwa pande zote mbili kwa urahisi zaidi, sio tu kwa upande wa mwekezaji, lakini pia hata kwa upande wa serikali. Maana kuna watu ambao wanadhani kwamba mabaraza haya ni kwa ajili ya kutoa haki kwa wawekezaji tu, lakini upo uzoefu wa kwamba mabaraza haya yatoa haki hata kwa serikali. Unakumbuka tuliwahi kuvunja mkataba wa ubia wa City Water. Wakati huo waziri wa maji akiwa Edward Lowassa aliuvunja mkataba ule na tukaenda kwenye arbitration tukashinda. Kwa hiyo ni jambo la kawaida na kwa sababu hiyo hii ni moja ya mabadiliko. Lakini vile vile sheria ya ubia imeruhusu kufanya mamlaka ya serikali kufanya majadiliano ya moja kwa moja na makampuni ambayo yanataka kuwekeza nchini. Yote hii ikionyesha kwamba ni utayari wa serikali kupunguza urasimu kwenye kuchakata majadiliano au kufikia mikataba na kampuni binafsi. Lakini vile sheria ya ubia imetoa kitu kinaitwa government guarantee, imetoa dhamana za serikali. Mwekezaji akitaka kuwekeza kwenye mradi wote ule wa ubia imeruhusiwa kupewa dhamana za serikali kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hii ni moja ya mabadiliko ambayo yanaonyesha utayari wa serikali kufanya biashara au kufanya uwekezaji pamoja na wawekezaji kwa utaratibu wa ubia. Lakini vile sheria ya ubia imetoa kitu kinaitwa viability gap funding, imetoa ruhusa ya kwamba ikitokea kuna mradi ambao serikali inataka kuufanya, lakini ule mradi namba zake za kibiashara hazilipi, isipokuwa ule mradi ni muhimu kiuchumi. Serikali imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria kuchangia sehemu ya mtaji kwenye mradi huo ambao unafanywa na kampuni binafsi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mradi huo unafanikiwa kwa faida ya pande mbili. Yaani kwa mfano kwamba mradi huu kwa mfano mradi huu labda wa kujenga hospitali kwa utaratibu wa ubia unagharimu bilioni 100, lakini kibiashara huu mradi ungeweza kulipa kama ungegharimu bilioni 70. Kwa hiyo kama namba zikionyesha hivyo, serikali imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria kutop up, kuchangia sehemu ya hiyo tofauti ili kuhakikisha mradi huo unatekelezeka na unatekelezeka kibiashara, kwa sababu kampuni binafsi haiwezi kuwekeza kwenye mradi ambao haulipi kibiashara, lakini serikali inaweza kuhitaji mradi ambao unalipa haulipi kibiashara, lakini kiuchumi unalipa. Na hii ni picha ambayo ningependa kuielezea tu kidogo kwamba kuna baadhi ya miradi, kwa mfano labda tuchukulie shirika la ndege, inaweza kuwa halilipi kihasibu kibiashara, kwa maana ukichukua mapato na matumizi pengine hailipi, lakini shirika kama hilo linalipa kiuchumi, kwa maana ya kwamba linasaidia connectivity, linasaidia biashara, kasi ya biashara, inasaidia utalii. Leo hii 60% ya mapato ya mtalii anayatumia kwenye usafiri wa ndege. Kwa hiyo inawezekana mradi ukawa haulipi kibiashara kwa maana ya accounting profit, lakini kiuchumi unalipa kwa maana ya economic profit ipo, kuna faida ya kiuchumi, lakini hakuna faida ya kibiashara kwa maana ya faida ya kihasibu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo lakini serikali yenyewe inahitaji maendeleo.
Kwa hiyo inatazama zaidi faida ya kiuchumi kuliko faida ya kibiashara.
Sawa.
Sasa sheria imeruhusu serikali kutoa mchango kwenye miradi ya namna hiyo kuweza kufanya utekelezaji wake ufanyike hata kama kibiashara hailipi, kwa sababu picha pana ya kiuchumi ni muhimu zaidi kwa nchi.
Kafulila, naam, nakushukuru. Shukrani. Nitarejea kwako hapo kuhitimisha hoja yetu, lakini wakati tunaelekea ukingoni, mambo pengine machache tu ya kuondoka nayo ambayo ni muhimu kama nchi ikayafanya kwa ajili ya biashara hapa nchini, kwa ajili ya wafanya biashara, ili haya malengo makubwa ambayo tumejiwekea yaweze kufikiwa.
Okay, nashukuru. Jambo la kwanza kabisa ambalo ni muhimu kwa nchi hii kufanya ili mazingira ya ufanyaji biashara Tanzania yaende vizuri na pengine tuweze kufika kwa pamoja malengo ya kufika hicho kipato cha dola karibuni 7,000 kwa kila mtu, kila Mtanzania ifikapo 2050. Cha kwanza kabisa ni kutengeneza mazingira rafiki ya ushindani, hasa hali ilivyo sasa ni hawa wenzetu wageni. Kumekuwa na uvamizi mkubwa sana wa wafanyabiashara wa kigeni hasa kutoka bara la Asia kuja nchini, na wanafanya biashara katika mazingira ambayo hayaleti chachu ya ushindani wa kihalisia. Kwanza wanakuja kufanya zile biashara ambazo pengine zingetoa fursa kwa Watanzania ambao wana vipato vya chini kuweza kukua. Wanafanya biashara za kimachinga, wanaita biashara za chini kabisa. Kwa hiyo serikali imeenda kutengeneza hiyo sera na sasa hivi tunatarajia ifanyiwe kazi kwamba tuone kwamba kuna mazingira mazuri kati ya wageni na wazawa.
Ndio.
Namba mbili, kwa mfanyabiashara ni yule hasa anayelipa kodi, naongelea mwenye duka na mwenye ofisi. Serikali itengeneze mazingira wezeshi pia aweze kufikiwa na wateja kirahisi, lakini pia aweze kuonekana. Kwa hali ilivyo sasa, utakuwa shahidi ukienda maeneo kama ya Kariakoo maduka hayaonekani.
Ndio.
Huo ndio ukweli. Lakini licha kuwa hayaonekani, lakini huwezi kuyafikia. Utafikaje kwenye yale maduka? Sasa katika mazingira kama yale, unatarajia huyo huyo mtu ambaye haonekani, umemwekea kila kitu mbele cha kumzuia, alafu aweze kutoa mchango chanya kwenye dira ya miaka 25 ijayo. Kwa hiyo tunatamani kwamba wale ni ndugu zetu, rafiki zetu, watoto zetu, wengine ni vijana tumewalea sisi wenyewe, basi watengenezewe mazingira rafiki, basi wapishe kaka zao au dada zao waweze kuonekana wafanye biashara vizuri, na wale watengenezewe mazingira ambayo ni rafiki.
Sasa. Aha.
Lakini wale wale pia ambao tunaona wanafanya biashara za namna ile, wengi hawakui, wana zaidi ya miaka 10 anajiita machinga. Kwa hiyo kuna hali fulani ya upotevu wa kodi pale, serikali iangalie, iwatengenezee mazingira rafiki, irudi kwenye sheria kwamba kila mwenye mauzo ghafi angalau ya milioni 4 kwa mwaka au mwenye kipato cha shilingi 7,000 6,000 kwa siku aweze kulipa kodi.
Sasa. Na.
Kwa pamoja tuijenge nchi yetu kuanzia mtu wa chini hadi mtu wa juu, tutafikia hayo malengo.
Aha.
Lakini kwa hali ilivyo sasa, napata kuwa na wasiwasi kidogo kwamba malengo ni makubwa mno kuliko mazingira halisi ya ufanyaji biashara.
Lutindi,
Asante sana.
nakushukuru sana
Tukimaliza kwake Kafulila, ni sera gani na maboresho ambayo yanatarajiwa kufanyika kwa miaka 5 ijayo ili kuweka sekta binafsi katika nafasi bora ya kuchangia dira ambayo inatarajia kumalizika 2050?
kwa dakika 1.5.
Kwa dakika 1.5 ni pande mbili. Upande wa kwanza ni kuzidi kuboresha sheria zetu kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekwisha kuelekeza kwamba tunahitaji kurekebisha baadhi ya sheria ambazo zinahusisha zinasimamia masuala ya biashara na uwekezaji, lakini pia zaidi ni kuboresha mazingira ya kimiundombinu ili kufanya biashara iweze kushamiri. Ni kwamba kubadilisha sheria peke yake ni jambo moja, lakini biashara, mazingira ya biashara ni pamoja na miundombinu ya kiwekezaji. Benki ya Dunia waliwahi kusema kwamba Tanzania hata mbadilishe sheria kiasi gani, kama hamzalishi umeme wa kutosha, kama hamzalishi, kama hamna miundombinu ya usafiri ya uhakika, bado mazingira ya biashara na uwekezaji yatazidi kuwa magumu. Kwa hiyo focus kubwa inazidi kujielekeza kwenye kujenga miundombinu zaidi ya miundombinu ya umeme, miundombinu ya usafiri na uchukuzi. Hii itasaidia biashara kati ya Tanzania na nchi jirani, lakini pia itasaidia biashara ndani ya nchi yenyewe.
Lakini upande wa pili ni haya marekebisho ambayo tunazungumza, marekebisho ya sheria mbalimbali ambayo lengo lake ni hilo, na kimsingi ni marekebisho ambayo yameendelea kufanyika. Unajua marekebisho haya ya sheria hizi na taratibu hizi ni mijadala ambayo ipo nchi zote na siku zote duniani. Hakuna siku mtakoma kusema kwamba sasa hapa tumebalance, kwa sababu wafanya biashara biashara zinabadilika kila kukicha na namna za kufanya biashara zinabadilika kila kukicha. Kwa hiyo marekebisho ni ya kudumu. So far mpaka sasa hivi yako mabadiliko mengi tu ambayo yamefanyika. Concern hizi ambazo zinatolewa za marekebisho ni masuala madogo madogo ambayo hahitaji msuli mkubwa hata kuyafanyia marekebisho. Kwa hiyo ni sehemu ya mambo ambayo hauyatazami kwamba yanaweza kuwa shida kuyafanyia marekebisho, lakini kwa marekebisho makubwa zaidi ambayo yatakuwa yakifanyika kadiri tunaposonga mbele, kwa sababu lengo la kujenga uchumi wa saizi hiyo ni lengo kubwa na litahusisha uwekezaji mkubwa hususan katika maeneo haya ya ubia, ili kuhakikisha kwamba tunajenga huo uchumi ambao tunakusudia.
Kafulila,
Na nikizungumza katika kuhitimisha kwenye muktadha wa masuala
Asante sana.
kwa sekunde chache.
kwa maana ya umuhimu huo wa ubia kwa sekunde chache, ni kwamba tunapofanikiwa kuleta mitaji mingi ya ndani na nje kufanya miradi ya serikali, ndivyo ambavyo tunaipa nafasi serikali kuwekeza kwenye maeneo ambayo ni muhimu sana kiuchumi, lakini hayana mvuto wa kibiashara, hususan maeneo ya elimu na afya, ambayo ni msingi wa kujenga rasilimali watu, ambao kimsingi ndio sarafu ya dunia, kwa sababu hatuwezi kujenga huo uchumi kama hatuna watu wenye uwezo mkubwa hatuna watu wenye uwezo mkubwa wa maarifa na afya, kwa sababu ndio msingi mkubwa ambao unaamua nchi gani ipande na nchi gani ishuke.
Tunashukuru sana. Asante sana. Asante sana Kafulila, tunakushukuru sana na tunakutakia majukumu mema. Bila shaka tutapata wasaa mwingine wa kuendelea kuzungumza pia kuhusiana na haya. Shukran sana kwa kuungana nasi.
Asante sana.
Ni David Kafulila, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Ubia kati ya sekta ya umma na binafsi Tanzania PPPC. Na tunakushukuru pia Frederick Lutindi kwa kuungana nasi, mshauri wa jumuiya ya wafanyabiashara. Na ndivyo ambavyo tunakamilisha tukizungumza mengi zaidi kuhusiana na mchango wa sekta binafsi katika masuala ya biashara na mengi, na hii ni katika kutimiza dira ya mwaka 2050.